Wasanii mimi nachotaka kusema kwanza tusome. Tusome ili kupata uelewa. Pili, sanaa haina mwenyewe. Sababu kila kitu kina muda. Nadhani rais wa kwanza hapa alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa hivi tuna Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ukifuatilia hiyo silabasi kwa haraka haraka unapata mambo mengi sana. Kwa maana si kafika kwa sababu wewe ulianza kuwa muigizaji ukasema sanaa sasa imevamiwa. Hapana. Haijavamiwa, kila mtu anakula kwa wakati wake. Wewe ulianza Alhamisi, mwenzako anakwenda Ijumaa. Tumeona vizuri. Sasa kuna watu ni wananishangaza sana kwa sababu wao ni wasanii wa bwana sisi zamani haikuwa vile. Sasa basi bora sisi wa zamani ndio wakuchekwa kwa sababu zamani kulikuwa tunacheza sanaa bure. Sisi wa zamani ndio wakuchekwa. Wa sasa wanalipwa. Kaka mie sini moja ninatoa shilingi 10,000 ili nionekane nikauze TV tu kwenye sura yangu. Sasa hivi najua sini moja nalipwa. Zamani mimi natoa hela mimi nionekane bure. Kwa hiyo sanaa haina mwenyewe. Naomba wasanii wenzangu ili walielewe kwamba kila anaingia kwenye sanaa sio mgeni. Amekuja kwa wakati wake. Kwa sisi tulokuja tutaondoka, atakuja wengine watakuja. Sema kuna waanzilishi. Tumeona vizuri. Na hii mbona duniani kote kaka ipo. Ibakie tu na uroho wa ulafi na utapeli na uchoyo na uhusla. Sanaa imevamiwa wewe mwenyewe utakuwa umezaliwa uliwakuta watu wanafanya sanaa.